Nasemaga kwamba Marekani wakishindwa vita mara nyingi huwa wanaunda vikundi vya kigaidi. Hiyo ni cha kwanza. Wakishindwa vita, wanapoona tu mambo magumu yamewabana, wanapoona tu kwamba wamezidiwa, yani wamejaribu kutumia kila mbinu, wamezidiwa, huwa mara nyingi Marekani basi huwa wanaunda vikundi vya kigaidi dhidi ya mtu ambaye wanakuwa wanamtaka kwa wakati huo. Na vile vile wanapoona basi wanakutafuta upatikaniki, unakutafuta au patikaniki, basi Marekani wamekuwa ni watu wa kutengeneza matatizo, yani watakutengenezea stress, watakuwekea vikwazo, kukutengenezea mazingira magumu ili yani kuweka vibaraka ili nchi yako wewe isitawalike. Wananchi waichukie serikali. Wananchi wakishaichukia serikali, basi wananchi waandae mapinduzi, waipindue serikali yako. Ndivyo jinsi Marekani amekuwa akifanya hivyo kwa miaka yote. Anapoona hivyo, lakini akiona amekushindwa, amejaribu kutumia njia za kawaida, demokrasia, vibaraka, kuhamasisha maandamano, kukuwekea vikwazo, ameona imeshindikana, mara nyingi basi Marekani huenda akakutumia makachero. Akakutumia makachero ili mradi tu basi aidha akuwekee sumu au akupindue au upigwe risasi kama kiongozi, yani ili mradi tu wewe usiwepo madarakani, kwa sababu wewe hauimbi mapambio, wewe hausifu maslahi yao wao wenyewe. Huyo ndio Marekani ambaye watu wengi wanakuwa wamfahamu. Ni bedui, yani anaweza akaja akakusikia chika, lakini linapokuja swala la maslahi yao wao binafsi, wale watu hawafai. Wale watu hawafai. Inapokuja swala la maslahi yao binafsi, wale watu hawafai hata kidogo. Na hawakwezi. Na ukiangalia vile vile historia, angalia walichomfanya nani anaitwa huyu Patrice Emery Lumumba. Patrice Emery Lumumba aitangaza kwamba ndani ya masaa 24 mzungu yoyote, mtu yoyote mwenye ngozi nyeupe, kampuni yoyote ile ambaye iko ndani ya Kongo, within 24 hours wahakikishe wameondoka. Yani Lumumba aliambia tu kwamba Wabelgiji, Wafaransa, sio Wamarekani, si makampuni gani gani, wote waondoke ndani ya masaa 24. Wewe, nani amekwambia? Nani amekwambia? Tena miaka hiyo 960 Afrika iko very weak, haina kitu. Afrika ndo tumeanza, ndo tumepata uhuru, hatuna kitu, uchumi wa ovyo, bado ni tegemezi. Wakamkamata Lumumba, na mwisho wa siku walipomkamata Lumumba, basi wakamuua. Ukiangalia pia walichomfanyia Muammar Gaddafi mnafahamu, walichomfanyia Thomas Noel Isidore Sankara wengi mnafahamu na mnajua. Wakina Charles de Gaulle wakageukana huko, wakina Blaise Compaore wakageukana huko. Yani Afrika ilikuwa ni mapinduzi kila siku, mapinduzi kila siku. Marekani yupo ameweka vibaraka wake pale, kwa sababu wao wanataka Afrika iendelee kwa hivi hivi ili waendelee wao kujinufai. Sasa mahakama ya Umoja ya Umoja wa Kimataifa, mahakama hizi zote nimesikia taarifa zimekuja kwamba Putin anatakiwa akamatwe. Ngoja kwanza tucheke kidogo. Yaani kwamba wanasema Putin anatakiwa akamatwe. Yaani Putin naye kaingizwa kwenye kundi la watu ambao wanatakiwa wakamatwe. Tumefika mbali sana. Kweli hapa tulipofika tumefika mbali sana. Na eti mahakama ya ICC ndo imetoa warrant kwamba popote pale alipo Putin anatakiwa akamatwe. Sasa Putin anaendaga wapi? Putin huwa anaenda wapi? Ili mkamate cha kwanza kabisa tujiulize hapa ndani, cha kwanza, yani ili mkamate Putin, unamkamatia Putin wapi? Cha kwanza? Kwanza sio rais ama sio kiongozi ambaye anazurura zurura ovyo. Nyie ndo mtamfuata kule. Yaani sio kiongozi ambaye anazurura zurura ovyo. Hata hivyo, hata kama wasingetoa warrant, bado Putin sio kiongozi wa kuzurura zurura ovyo duniani. Cha kwanza. Cha pili, Vladimir Putin unamkamataje? Kwa sababu ni mmoja ya kiongozi ambaye analindwa zaidi duniani. Yaani Putin analindwa vibaya mno. Ni mmoja ya kiongozi ambaye analindwa.
Vibaya mno, analindwa mpaka na wachawi. Unamkamataje? Unamkamataje Putin? Analindwa vibaya mno. Unamkamatia wapi kwanza? Kwa sababu ili mkamate, sasa ili mkamate si ufanye nini? Kwa ni maajabu hayo, ni maajabu ambayo hayawezi kutokea na ni ndoto ambazo wanajaribu kuota wazungu kwa sababu wameshindwa vita. Wamejaribu kila namna, wameweka vikwazo, piga pini, kamata mali za Urusi. Wamewekea vikwazo watu zaidi ya 1500 wa Urusi, wamewekea vikwazo. Zuia kule, ondoa kwenye, wakamuondoa Urusi kwenye mfumo wa SWIFT. Wamejaribu kila aina, kila namna, lakini bado wamemshindwa. Mbinu ya mwisho na hatua ya mwisho kabisa ambayo ni hatua ambayo inaonyesha dhahiri ya kwamba Marekani na Umoja wa Ulaya wameshachoka. Yaani wamechoka kabisa, yani wamekubali wameshindwa, mpaka wanaenda wanailazimisha. So ile mahakama ile wakina Fatou Bensouda. Fatou Bensouda nadhani ndio kiongozi wa ICC, International Court, Criminal Court. International Criminal Court. Nadhani Fatou Bensouda ambaye ni Mwafrika ndio yuko pale. Zile mahakama zinafadhiliwa na Marekani. Zile mahakama, katika ile mahakama ya ICC, iwe ni ICC, iwe ni ICJ, kwa sababu kuna ICC alafu kuna ICJ. ICJ ni International Court of Justice, alafu ICC ni International Court of Criminal, ambayo inajihusisha zaidi na wahalifu wa kivita duniani. Sasa katika ile mahakama pia vile vile, katika ile mahakama hakuna mzungu hata mmoja ambaye amewahi kuhukumiwa kwenye ile mahakama. Cha kwanza, hakuna mzungu hata mmoja ambaye amewahi kuhukumiwa kwenye ile mahakama. Cha kwanza hicho. Cha pili vile vile, Israeli hii ya leo, taifa mnaita tenyewe, mnaita taifa la Mungu, Israeli ambayo ni taifa la Mungu, wamefanya mauaji miaka na miaka. Wamefanya mauaji kila siku, mpaka leo hii kuna mauaji pale Israeli ya Palestina. Hatujawahi kusikia hata siku moja eti kwamba eti labda Benjamin Netanyahu anatakiwa akamatwe na mahakama ya ICC hata siku moja. Marekani mwenyewe, nahisi mtu wa kwanza kukamatwa alikuwa Marekani. Marekani viongozi wake wote wameua miaka yote, hakuna kiongozi ambaye hajawahi kuwa pale Marekani, wote wameua, lakini hakuna hata. Kwa ile mahakama ya ICC ni mahakama ya wamejaa vibaraka wa Marekani mle ndani, ni vibaraka tupu. Ile mahakama ile ipo mahususi kwa ajili ya kulinda maslahi ya manyang'au duniani kote. Jiulize, katika ile mahakama ya ICC hakuna mzungu hata mmoja ambaye amewahi kuhukumiwa na ile mahakama. Hakuna. Kama naongea uongo basi mtanisaidia kunisahihisha wanahistoria wenzangu. Hakuna mzungu hata mmoja ambaye amewahi kuhukumiwa kwenye mahakama ya ICC. Hakuna. Zaidi hapo ni Waafrika tu. Ni Waafrika tu. Ni Waafrika tu. Lakini pia kingine, achana hiyo, kingine pia tunafahamu hivi, iwe ni mahakama, iwe ni ICC, ni vibaraka wamejaa kule, iwe ni UN wamejaa vibaraka, iwe ni ICJ wamejaa vibaraka, iwe ni IMF, ni mahakama zao hizo. Hizo ni mahakama za Marekani ambazo zipo mahususi kwa ajili ya kuwadhibiti wa Afrika wasiamke, kuwadhibiti wa Afrika waliojitambua, kuwadhibiti mataifa mengi, kulinda maslahi ya Marekani na Umoja wa Ulaya duniani. Ndio tunafahamu hilo, tunafahamu hilo. Lakini pia kingine, Urusi sio mwanachama wa ICC. Sasa sijui wanafanya fanyaje. Urusi sio mwanachama wa mahakama yoyote ile duniani. Yaani Urusi yeye anajitegemea, sio mwanachama wa mahakama yoyote ile duniani. Unamkamata katika misingi gani? Unamkamataje? Unamkamata Putin kama nani? Na wewe unayemkamata ni nani wewe kwanza? Kwa hiyo ni ngumu, kwa sababu Urusi sio mwanachama wa ICC. Kwa uwezi, ndio kama vile unavyoona Australia sio mwanachama wa ICC. Marekani sio mwanachama wa ICC. Canada sio mwanachama wa ICC. Israeli sio mwanachama wa ICC. Urusi sio mwanachama wa ICC. Uingereza, Ufaransa wote sio wanachama wa ICC. Isipokuwa hawa wote ndio wafadhili wa ICC, lakini sio wanachama wao kama wao.
Umeshasikia ni mhalifu gani duniani, mhalifu gani mkubwa duniani mzungu amehukumiwa pale ICC? Angalia wakina Julian Assange amehukumiwa Uingereza. Angalia wakina Edward Snowden anatakiwa aende akahukumiwa Marekani, sio ICC. Angalia wakina Carlos de Jackal hajahukumiwa ICC. Angalia waharibifu wote wakina El Chapo wote, waharibifu wakubwa, walaunga, wauaji wakubwa wote ambao ni wazungu, ambao ni ngozi nyeupe, hawajahukumiwa ICC. Umeona? Wauaji wakubwa wote wakina Barack Obama wote hawajahukumiwa ICC. Mawaziri wa Israeli wote, ICC ni chombo cha Marekani. Ni chombo cha Umoja wa Ulaya ambacho chombo hicho.